Yangu, subiri nikwambie ukweli. Kama wewe umekuwa ni mnywaji wa pombe kupitiliza au umekuwa mvutaji wa sigara kupitiliza, yaani kwamba mwingine anaona sifa kwamba mimi kwa siku namaliza sigara 20, namaliza pakti 2. Unaona sifa kabisa, unajisifia kabisa, lakini pale nikwambia rafiki yangu, unakaribisha maradhi. Ninaposema maradhi, maana yake ni kwamba kinga zako za mwili unaenda kuziua wewe mwenyewe. Kinga zako za mwili unaenda kuziharibu wewe mwenyewe, alafu baadaye unaanza kulalamika na kuomba msaada. Lakini pia watu ambao wanakunywa pombe kupitiliza, yani anakunywa pombe kupita kiasi, mtu anamaliza lile kreti zima anamaliza peke yake, anajisikia raha sana. Mwingine anakunywa pombe kali tena bila kusimama, anainywa yote dakika moja kamaliza, anajisifia na watu wanamsifia kweli, wanamuona kweli ni mnywaji mzuri. Lakini nikwambie rafiki yangu, wewe hapo unajiua mwenyewe, kwa sababu hao watu wawili, yani pombe, sigara kupita kiasi, ni mwanzo, ni maadui ambao wanaenda kuteketeza kinga yako ya mwili. Na kama unavyojua kinga ya mwili ikishateketea, utaumwa kila kitu: mafua wewe, mgongo wewe, kuharisha wewe, miguu wewe, sijui kichwa wewe, homa wewe, kila ugonjwa unakuwa ni rahisi kuingia, kwa sababu tunazingirwa na vimelea mbalimbali. Unapotembea, unapokaa, unapofanyaje, kuna vimelea wengi sana. Sasa wanapokuja kwako, wakikuta kwamba kinga yako ya mwili iko chini, wanavamia. Unashangaa unaanza kupiga chafya, unashangaa unaanza kupata mafua, wakati ulitoka nyumbani hauna mafua. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake kinga yako ya mwili iko chini. Lakini tungepewa macho ambayo tunaona vile vimelea vinavyotuzunguka wakati tunatembea, nadhani tungekuwa tunakimbizana, kwa sababu viko vimelea vingi sana kwenye hewa ambavyo vinapita wakati tunatembea, tunapokuwa tumekaa, tunapovuta hewa. Lakini kuna vitu vinatusaidia ikiwemo kinga ya mwili kuweza kuvitoa vile vimelea visiingie ndani ya mwili. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unakunywa sana pombe, kunywa, lakini ukae ukijua kwamba kinga zako za mwili unaziua. Na wewe mvuta sigara hivyo hivyo, vuta sigara vizuri sana, wala usiwe na wasi, lakini kinga yako ya mwili inashuka. Kesho utaanza kuumwa, alafu utatafuta waganga kwamba umerogwa, kumbe wewe ndio umejiroga.